Shughuli zifuatazo katika siku hii ya kilele zimefanyika: Utoaji wa elimu ya ulinzi na usalama wa mtoto kwenye shule zote za msingi kata ya Hedaru, maandamano ya hamasa ya ulinzi na usalama wa mtoto kwenye jamii, upandaji wa miti zaidi ya 200 kwenye maeneo ya kituo cha afya, shule za msingi na hata katika makanisa, usafi wa mazingira kwenye kituo cha afya kata ya Hedaru, kuwajulia hali wagonjwa, kuwaombea na kutoa zawadi, kutembelea wodi ya wazazi ya kituo cha afya kata ya Hedaru na kutoa vifaa tiba pamoja na vifaa vya usafi wa mazingira.
Kwanza kabisa tunawashukuru kama shirika la Compassion kwa ajili ya kuleta hiyo huduma mahali hapa, kwa sababu kiukweli tumeona kwenye shuhuda nyingi kwamba watu wamefanikiwa kupitia huduma hiyo, na ukijaribu kuangalia takwimu ni watoto zaidi ya 2533 ambao wamenufaika kupitia huduma ya mtoto inayofanyika hapa kanisani na kwenye makanisa mengine katika wilaya yote ya Same. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia watoto 2533 ni watoto wengi sana kwenye jamii. Kwa hiyo ni kama jamii tumeikomboa kwa namna moja ama nyingine.
Huduma ya mtoto hii ambayo tunaizungumza siku ya leo, ndugu mgeni rasmi, ilianza mwaka 1999, ilianza na vituo 10 na wakati huo ikapata kusajili watoto 3,000. Na kwa hiyo katika hiyo huduma ilianzia Arusha. Na kwa hiyo tunapozungumza kwa sasa, ndugu mgeni rasmi, leo tunapotimiza miaka 25 tunahudumia zaidi ya watoto na vijana 120,000 nchini, na takriban vijana 66,000 wamewahi kupita katika huduma hii ya mtoto na wakahitimu. Lakini pia kwamba tulianzia Arusha, lakini kwa sasa huduma hii iko katika mikoa 21 ya Tanzania bara ndani ya halmashauri 80.
Rushwa inadhoofisha mifumo ya kitaasisi na kuathiri mipango ya maendeleo katika taasisi. Compassion wana mipango yao, makanisa, shirika wenza mna mipango yenu. Kuna miradi ambayo mmeshaiweka katika kuboresha huduma mnaitoa, lakini ikiingia rushwa ndani yake hakuna mipango ambayo huwa inafikika, hakuna mifumo ambayo huwa inasimama. Mifumo inaharibika, mipango inaharibika, target zetu huwa zinakufa, malengo yetu yale yote yanakuwa yanakufa. Hivyo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Mimi kwa upande wangu nipende kuwaasa wazazi watoe ushirikiano wa karibu katika malezi ya mtoto na kijana, kwa sababu kauli yetu mbiu inasema kwamba malezi bora kwa ulinzi wa mtoto. Kwa hiyo tunahitaji jamii kwa ukaribu, hususan wazazi ambao wanalea watoto washiriki kwa pamoja kwamba watoto wanakuwa na mazingira salama na wanalelewa katika ile misingi ambayo inamwandaa kuwa mtu mzima ambaye atakuwa na maadili kwenye jamii.